Niombe kutumia nafasi hii kama ofisi ya mkuu wa wilaya kutoa ufafanuzi na wito kwa mambo mawili matatu. Nimekuwa nikipigiwa simu kwamba mkuu wa wilaya umepiga marufuku kutoa rambi. Hapana. Lakini hata tukisema kutoa rambirambi, rambirambi ni nini? Rambirambi sio zile fedha tunazotoa kwa mfiwa. Rambirambi ni hizi salamu ninazoongea msibani. Hizo ndio zinaitwa salamu za nini? Mimi nasema salamu za rambirambi kwa majina ya vyama vya siasa, kwa mazingira ya Tunduma pia haitusaidii. Lakini kutoa chochote sio lazima ujigambe. Unayo nafasi ya kufika kwa mfiwa na ukafanya vizuri kabisa, akajua nimeshikwa mkono na wenzangu wa kutoka mahala fulani. Kwa hiyo tulitoa wito kama ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba ni vizuri mikusanyiko ya namna hii iendeshwe kwa kiwango kikubwa na serikali, hasa serikali za mitaa na viongozi wetu wa dini. Halafu sisi wanasiasa tujiepushe kutumia mikusanyiko hii kwa Tunduma kwa sababu ya mazingira yetu. Na mimi kama mkuu wa wilaya ninapofikia hivyo au ofisi yangu, ni kwa sababu ninavyo vyanzo na vyombo ambavyo vinanipa taarifa kwamba ili tuendelee kukaa kwa amani, kwa upendo na kwenye eneo hili tusitofautiane, ni vizuri vyama vya siasa visubiri siku vinapokuwa vimeomba kibali kwa utaratibu na vikapewa, vifanye siasa huko na sio misibani. Na hiyo ni kwa vyama vyote, chama changu mimi na chama kingine chochote ambacho kipo Tunduma. Sasa hiyo haimaanishi mkuu wa wilaya amepiga marufuku au amezuia vyama vya siasa kama vinaona inafaa kufika kumfariji mfiwa kwa kumpatia chochote. Lakini kwa maana ya vyama vya siasa, kwa sababu ya mazingira yetu Tunduma, bado kamati ya usalama tumeshauri na tunatoa wito na tumependekeza, hatuhitaji kwenye shughuli za misiba ambazo zinatuweka pamoja kuwa na dalili zozote za majigambo ya kisiasa. Kufanya hivyo ni sawa na kufanya siasa bila kibali msibani. Tunataka tukiwa msibani, na ili nimeona niongee mbele ya mkuu wangu wa mkoa, niongee mbele ya mbunge wangu, lakini niongee mbele ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kwamba kwa mazingira ya Tunduma, kwa ajili ya kutuweka pamoja kwa amani, hatuhitaji majigambo yoyote yenye mwelekeo wa kisiasa tukiwa kwenye shughuli za msiba. Narudia, ni kwa chama chochote. Anayeweza kupangua hilo ni bosi wangu aliyepo hapo, lakini naamini na yeye amenisikiliza, kijana wake atatushauri na atatushauri kamati ya usalama. Kwa nimeona nitumie hiyo kufafanua msingi wa mapendekezo yetu. Jamani, hampendi kwenye misiba tuendelee kuwa wamoja? Kuna haja ya kushindana au kuleta majigambo ya kivyama kwenye misiba? Hayo tuyafanye kwingine. Misiba iendeshwe na serikali zetu za mtaa na viongozi wetu wa dini, wanatosha. Lakini nitafanya utaratibu wa kukaa na viongozi wa vyama vilivyopo Tunduma, vyama ambavyo navifahamu. Tutakutana ofisini tujadiliane kama kuna namna nzuri ya kumshika mkono mfiwa pasipo kuonyesha dalili za majigambo na majivuno na kufanya siasa kwa mlango wa nyuma kwenye msiba. Nafikiri nimeeleweka ndugu zangu. Basi naomba hili likae hivyo.